Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Tupo na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na PAULA Kajala. Jana bana Paula aliweza kuzua gumzo baada ya kuwa ameandika ujumbe na kuwashauri wanaume kwamba sisi bana wanaume tatizo waga mnafikiria sana wanawake tunapenda pesa. Sisi hatupendi pesa, tunapenda security, tunapenda kujaliwa, tunapenda kupendwa na kuheshimiwa, vitu kama vile. Aliweza kuandika mambo mengi, lakini watu wakasema kwamba kwa hiyo sasa hivi wewe umekuwa hadi mtoto mdogo umeanza kutupanda kichwani, unaanza kutushauri mambo ya mahusiano. Kweli umefikia hatua Paula? Ha? Wakati wewe bado mdogo sana, hayo mambo huyajui. Sisi tupo kwenye mahusiano kitambo sana, yani kipindi hicho yuko labda hata la tatu, sisi tupo tayari kwenye mahusiano, tunafahamu mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo is better ukakaa kimya kuliko kujifanya unajua na wewe mambo ya mahusiano. Watu waliweza kumwataki sana, wakamshambulia vitu kama vile. Tukaona watu wamemwambia kwamba kwanza umechukua mwanaume wa watu alafu unajifanya kujimwamba fai. Sasa leo RAYVANNY tena ameamua kuendeleza mwendelezo wake wa kumposti mpenzi wake Paula. Yeye na yeye sasa hivi tunasema kwamba ile tena ya kwamba kuficha ficha si mapenzi, si imekuwaje, hiyo issue haipo tena kwake. Sasa hivi ni mwendo wa kupostiana liwalo na liwe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram RAYVANNY bana ameweza kuposti picha hiyo safi kabisa. Unaona wamekumbatiana kwa mahaba kabisa. Unaona RAYVANNY ameweka mikono yake kwenye mifuko ya Paula, mifuko ya nyuma ya suruali. Kwa hiyo unaona mambo sasa hivi ni mazito, mambo ni mwendo wa kuvaa sare sare tu na mambo ya photoshoot. Nafikiaga hatua wanasema kama tulivaa mpaka na sare lakini tukaachana, ndo haya sasa natokeaga. Lakini mimi siombei muachane. Mimi naombea Mwenyezi Mungu aweze kubariki kapo yenu iweze kudumu, mfikie mbali hadi mfunge ndoa, mwishi yote mzeeshane. Unajua ndio kitu ambacho ni faraja, unajua sio leo upo na huyu hapo, mwisho wa siku unaachana naye tena, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo imeshatokea kwa RAYVANNY umeachana, kwa hiyo si tena kosa lisijirudie tena kwa mwanamke mwingine, kwa sababu mna disappoint sana madada, wanakuwa wanajisikia vibaya, hata kama na wao wanafanya vitu kwa makusudi, wanatukera, lakini ni kujaribu tu kwa control, kwa sababu nakwambia hakuna mtu ambaye amekamilika katika dunia hii. Hakuna mwanamke utamkuta yuko perfect 100%, yani kila sifa unayotaka anayo, au lazima mapungufu yatakuwepo. Kwa hiyo kikubwa ni kuvumiliana na kumtreat au na kuanza kumfundisha unavyotaka wewe awe. Sasa RAYVANNY kama kawaida yeye hajaweka caption yoyote, lakini kaposti picha hiyo safi kabisa, ila raia wameweza kutoa maoni yao. Mambo ni mazito sana. Au hapa anaitwa Ruvani wa WCB akisema kwamba ndoa ni lini chui? Amesema kwamba njoo jifunze jinsi ya okay. Anasema kwamba wanaume hamna huruma jamani, ndio maana watu wanatembea na vidumu vya petroli. Baada ya kusema hivyo, hapa naona Shumimi akaja akacheka. Huyo akasema kwamba chui umelala huko, chui umelala huko nini? Au kuna kitu umetoa, umeota ndio maana umeamua kumposti huyu mtoto usiku. Unasema kwamba na mama yako kaona kama umeshikwa mauo na RAYVANNY. Pia babako kaona kama umeshikwa hizo uoo na RAYVANNY. Kweli Mungu nisaidie. Anasema kwamba haya bana, sisi yetu macho. Anasema kwamba yanadumu basi, nakumbuka mpaka nyimbo ulimtungia lakini wapi. Anasema kwamba usitupigie kelele bana, sisi timu Nchumai tunakasirika. RAYVANNY naomba utuache na maisha yetu. Hapo mwingine anasema kwamba RAYVANNY endelea mama, endelea baba kuenjoy. Anasema kwamba akili anasema akili ningekuhazimu. Anasema kwamba RAYVANNY kaka, umepewa nini leo au umemuota mtoto? Umeona mposti alfajiri hivi. Anasema kwamba yu Paula ndo anaposti sio RAYVANNY. Anasema kwamba mashallah nakupenda sana RAYVANNY na Paula. Anasema kwamba kumekucha jamani, RAYVANNY avunja ukimya kwa mara nyingine tena. Anasema kwamba mtunze Feima, acha ushenzi kijana wewe, utakuja uzaririke nakwambia. Huyu anasema kwamba chui chui imeangukia kisu, sio mchezo braza, huyu mtoto ni mzuri sana. Anasema kwamba eti Kraus huyo ndo Boni au RAYVANNY? Eti Crowd huyo ndo Boni au RAYVANNY? Wanasema kwamba inatakiwa kabla ya mwaka hujaisha huu umpe mimba huyo, sio baadaye mnaachana, hakuna hata cha kujivunia kutoka kwake, maana mwanamke ukishaachana naye bila chochote huwa anakusahau chapu na mara moja. Yes, that's a point. Unajua wanawake bana, Ukishaachana nao hata sisi tu, hata nyie wana madada mkishaachana na sisi mara nyingi, kama kuna chochote ambacho mmeniachia, huwa tunajisahau wote yani, maana yake utanisahau na mimi nitakusahau. Sitokaa nakumbuka siri kwaje ilikuwaje. Hapana, hakuna cha kujuana. Lakini kama ukiwa na mtoto wangu, mbona mapema utakuwa nikumbuke, itakuwa kama tu alama yani kwamba hapa bana mtoto wake na Kerry. Unasema kwamba mtoto kadata, sema enjoy life at its cost. Anasema kwamba wachape wachape baba, anasema shape ila Tanzania mambo ni moto. Anasema kwamba Vanny Boy, Vanny Boy unafaidi sana. Anasema kwamba wow, nice one. Anasema napenda sana ikapo. Anasema kwamba huyu sio. Anasema kwamba endelea kuenjoy RAYVANNY. Anasema kuna peace kali sana. Anasema kwamba jeshimu bro. Anasema kwamba umejua kuchagua Mnyakyusa mwenzangu, huyu mtoto ni mzuri sana. Lakini watu wanasema kwamba live ni mbaya nini nini, sijui ukikutana naye unaweza kukimbia. Paula ni mzuri bana. Unajua hata ile picha, kuna video moja ambayo inaonyesha hana makeup na akiwa na makeup. Akiwa hana makeup ndo unaona kama ndo mzuri sana kuliko akiwa na makeup, vitu kama vile. Lakini sema tu watu wameshazoea sasa hivi, madada sasa wa mjini wanaamini kutoka ndani bila makeup mambo hayaendi kabisa. Kwa mpaka ajitengeneze, atachukua masaa mawili anajitengeneza kujiweka sawa ili kuendana na watu wengi, kwa sababu sasa hivi ndo style au ndo fashion ya madada wa mjini, makeup ndo kila kitu. Hawezi kutoka nje bila makeup. Hata Tanasha Donna ashasema kwamba kitu pekee ambacho hawezi kukifanya ni kwenda sehemu bila kufanya makeup, kuweka makeup kwenye uso wake ni ngumu sana. Anasema kwamba unasema kwamba umejua kuchagua, unasema kwamba haya yetu macho. Anasema da unakula mema ya nchi bro. Haya bana, endelea kuenjoy. Anasema Maisa umemshika mwenzio pa Anasema mtoke kwenye nguzo tusije kusikia majanga mengine ya kuanguka kwa gorofa. Tumechoshwa na majanga ya daa. Anasema kwamba wakubwa wanafaidi sana jamani. Anasema umependeza hadi raha. Anasema kwamba appreciate you brother. Huyo ndio utuletee sasa hivi Mbeya, tunakusubiri brother. Anasema kwamba yanachukuaga muda basi haya mapenzi huwa hata yadumu. Anasema kwamba sema mwanangu, oh, umepata mtoto mzuri na unaenjoy. Anasema kwamba RAYVANNY, RAYVANNY, RAYVANNY nakuta mara tatu. Haya bana, endelea kuenjoy. Huyu anasema kwamba mwana usisahau kulala na fire extinguisher, hawakawii kutuchoma moto hawa wanawake. Da, ise, imeshakuwa vile trending issue sana hii. Anasema kwamba chui nakubali. Anasema alfajiri ya hii mnafanya yenu, ndio maana umeamua kumposti mapema sana. Anasema natamani anasema kwamba yani kuna siku tunaamka mmeoana, ipo siku tu, niaminini kwamba ipo siku tutaamka tusikia wameshafunga ndoa. Anasema kwamba chui kashika kalio la mtoto wa miaka 19. Jamani, dunia inaenda kasi sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sitapita nao. Ana taarifa nyingi zaidi, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.